BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Idadi ya wageni 84,069 wameingia nchini kwa mwezi wa Januari mwaka 2025, ukionyesha kuongezeka ukilinganisha na wageni 73,468 walioingia kwa mwezi wa Januari mwaka 2024, hii ikiwa ni ongezeko la asilimia 14.4. Hayo yamebainishwa na Fatuma Hilali Mohamed, mtakwimu kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, section ya takwimu za utalii, wakati akiwasilisha taarifa za takwimu ya uingiaji wageni kwa mwezi wa Januari mwaka 2025 kwa waandishi wa habari.
Jumla ya wageni 84,069 waliingia nchini kwa mwezi wa Januari 2025. Idadi hii ukilinganisha na wageni 73,468 walioingia nchini kwa mwezi wa Januari 2024 inaonyesha ongezeko la asilimia 14.4. Aidha, ukilinganisha na wageni 91,611 waliingia nchini kwa mwezi wa Disemba 2024 ni upungufu wa asilimia 8.2. Wageni kwa mabara walilotoka. Jumla ya wageni 62,125 waliingia nchini kutoka bara la Ulaya, sawa na asilimia 73.9 ya wageni wote kwa mwezi wa Januari 2025. Bara la Afrika lilifuatia kuwa na jumla ya wageni 10,390, ni sawa na asilimia 12.4 ya wageni wote kwa mwezi wa Januari 2025. Bara la Amerika lilikuwa la tatu kwa kuwa na jumla ya wageni 5546, sawa na asilimia 6.6 kwa mwezi wa Januari 2025. Bara la Oceania lilikuwa la mwisho kwa kuingiza jumla ya wageni 840, sawa na asilimia 1 ya wageni wote kwa mwezi wa Januari 2025. Wageni kwa nchi tano zilizoongoza. Italy iliongoza kwa kuleta jumla ya wageni 11,725, sawa na asilimia 13.9 ya wageni wote, ikifuatiwa na Polish ambao wageni 8,150, sawa na asilimia 9.7. Nchi ya French ya tatu kwa kuingiza jumla ya wageni 7,983, sawa na asilimia 9.5. Nchi ya Germany ni ya nne kwa kuingiza jumla ya wageni 5,401, sawa na asilimia 6.4, na ya tano ni nchi ya Amerika kwa kuingiza jumla ya wageni 3,749, sawa na asilimia 4.5.
Hassan Amiri Vuai ni afisa kamisheni ya utalii Zanzibar, amesema kwa upande wao wataendelea kutafuta masoko zaidi katika mabara mengine ili kutanua wigo badala ya kutegemea soko la Ulaya ambalo bado ni vinara kwa kuingiza wageni wengi hapa nchini.
Jitihada zinatakikana ili kujifanya hii kujenga wigo wa mataifa mengine, mabara mengine, ili likitokezea tatizo Ulaya tuwe na kwengine wa kushika. Kwa hivyo kamisheni kupitia serikali tunajitahidi kuongeza au kuendelea kujitangaza, kuvitangaza vitu vya utalii katika masoko mapya, ambapo hivi karibuni kuna wajumbe wetu wameenda India kujaribu kutafuta masoko huko, na tunaendelea na kutafuta maeneo mengine kama alivyosema mtangulizi hapa aliyopita kwamba inaonekana nchi hizi za Oceania ambayo New Zealand, Australia ni kidogo. Kwa hivyo tunahitaji kufanya juhudi zaidi ili kuwapata wageni hao.
Uwasilishaji huu umefanyika katika ofisi za mtakwimu mkuu Mazizini Zanzibar, umewashirikisha wadau kutoka uhamiaji, shirika la bima Zanzibar, wataalamu kutoka chuo kikuu na Benki Kuu ya Tanzania BOT. Ofisi ya mtakwimu mkuu serikali imekuwa na utaratibu wa kutoa taarifa za wageni kila mwezi. Sekta ya utalii ndiyo sekta kuu ya uchumi hapa Zanzibar. BM Swahili Online TV.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.